Bwana Madola, leo tumetembelea mitaa ya Makumbusho Kijitonyama na tumefika mtaani kwa kina Master Face. Wengi tunamfahamu kwa jina hilo la Master Face. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh sana. Fresh mno.
Wengi tunakufahamu kwa jina la Master Face, labda tungependa kufahamu majina yako halisi.
Majina halisi yapo, ingawa wengi ibidi wafahamu majina hayo hayo ya kikazikazi, lakini majina halisi yapo. Naitwa Ali Juma, Ali Juma. Lakini ndo almaarufu ndo hivyo Master Face, aka Mr. Ngozi, kitongoza sikosi, kifa siosi, nimekufa lakini hela atafutwa, bingwa govi, bingwa kupigwa, nipende sikupendi, lakini kataa umenipunguzia bajeti ya kula. Habari ndo hiyo, aka Sheki sheki. Nacheka lakini naogopa. Nasepa. Hivyo yani.
Kama tunavyofahamu, kati ya vikundi ambavyo vilifanya vizuri sana, kikundi cha The Comedy ilikuwa ni miongoni mwa vikundi ambavyo vilifanya vizuri, lakini tumeona kikundi kimeenda kimekuwa kimya, wengi wakahisi labda kikundi kimevunjika.
Wanachohisi kiko sawa. Kweli The Comedy Show ndo kundi ambalo lilikuwa linafanya vizuri kabisa kabisa, yani ndo ukweli ambao usiopingika. Lakini mikataba ndio iko hivyo. Mkataba unaenda unaisha. Mnaenda mnakaa mezani, mnaelewana, mjaelewana, tunamalizana. Ikatokea hivyo tukamalizana hivyo. TV ambayo tukafanya nayo mwanzo kazi kabaki yenyewe na sisi tukabaki pia. Maisha yanaendelea, tunafahamu mambo mengine. Kwa hiyo The Comedy kama The Comedy ikafia hapo. Kwa hiyo sasa hivi tuna kundi jipya, wasanii wale The Comedy tumegawana kidogo, wengine wa maisha yao mengine, wengine ndio vile. Tukaunda kundi jipya la Oseka Comedy Show ambalo lipo. Lipo lakini hatupo bado kwenye TV station. Ila ukitufuata kwenye online humo ndo tupo. Lakini tupo tunapambana.
Na wahusika wa kundi hili jipya ni wale wale wa kwenye The Comedy baadhi au?
Wahusika baadhi wako mule wa The Comedy mamemba, wengine wapya, mmoja wapo mwenyewe ndo mwenyewe chief kabisa wa Oseka Comedy. Kuna yule mwingine Shabani kanapata kanjibai yule. Nini basi? Basi nini bosi? Naye ndo niko naye huku. Na wasanii wengine kama wawili hivi wapya. Kuna msanii anaitwa Abu Akili, kuna mwingine msanii wa dada mzuri sana, msanii anakuja vizuri sana anaitwa Parome. Pia kuna msanii mwingine mama letu tuko naye huko anaitwa MC Mishepu aka Mwajibu, tuko naye yupo ndani ya Oseka Comedy. Kundi fulani hivi linakuja kufanya maajabu mengi.
Ni kitu gani ambacho nakimisi toka kwenye kundi la The Comedy?
Ile mimi nitumia kama platform kwenye The Comedy kuingia kwenye industry, kujua mambo yakoje, kujua kukutana na wasanii wenzako wakubwa wakubwa nini hivyo. Kwa hiyo nilichukulia kama sehemu moja hapo ya kujifunza kwangu mimi. After hapo niweze kupigana mimi kama mimi, kusimama mimi kama mimi. Kwa hiyo ninachokimisi mule ni ule mmoja tu wa washikaji wote kwa pamoja. Unajua ma legend wale wengine. Kwa hiyo nilikuwa na wish kukutana nao, kufanya nao kazi. Kweli ikatokea tukakutana, tukafanya kazi pamoja, nikajifunza vitu vingi vingi. Hivyo. Kwa hiyo kubwa nalomisi pale ni washikaji ule ukaribu karibu wao. Hamna kingine, kingine ni ilikuwa ni ukomavu tu, ukomavu, nimekomaa hivyo.
Kuibuka kwa wachekeshaji kila siku kunachangia soko la comedy kupanda au kushuka?
Biashara yoyote ile, akijitokeza watu wengi inatia chachu ile ya kupanda mafanikio, kuwakomaza wengine ambao walikuwepo. Unajua tusifanye kitu kwa mazoea. Jambo lote tukilifanya watu wakiwa wachache wanakuwa wanafanya kwa mazoea. Ushaelewa? Ndio maana hata kwenye serikali kuna vyama vingi ili kutoa ya mazoea ya uongozi. Kwa hiyo kuibuka kwa wasanii wengi nzuri nzuri, ingawa tu mbaya kwa aina ya komedi ambayo wanaipeleka. Najua sasa hata kwenye muziki zamani kunafanyika, waibuka wasanii wengi ni vizuri, lakini au wengi walioibuka wanapopeleka kwenye makiki ambayo yana maana na nini. Kwa hata wasanii wa komedi ambao wanaibuka waje wafanye, waje kwa sababu sisi ndio tumemotivate, umeona? Kwa hiyo waje wafanye, lakini wasifanye kama wanavyofanya wao sasa hivi wengi wao. Yaani wafanye comedy kama comedy, waache mambo mengine mengine ili comedy yao iende. Fanye comedy hivyo, kuongezeka kwao ndio nzuri kwetu sisi hapa.
Inasemekana bwana, kwenye mambo haya ya sanaa kuna uchawi uchawi ndani yake, labda hilo unaliamini?
Uchawi sijawahi kukutana na mchawi usiku. Maana hii kumuone uchawi lazima Uweke dawa zako aje anase mba mbi. Akisha nasa mkutano, kumbe mchawi. Kwa hiyo siwezi kulizungumzia, lakini masuala ya labda uenda kwenyewe, mbona mambo hayaendi nikajitengeneze, hiyo ipo. Hiyo ipo, hiyo ipo. Mimi mwenyewe nishaenda kwa mganga. Na bosi sielewi.
Mwaka gani?
Mwaka bwana hapana, mwaka sikumbuki, lakini nakumbuka nishai kwenda. Hivyo, kwa hiyo hiyo ipo kwa wasanii, ipo bwana. Msanii anakataa ajenda kujicheki kwa mganga, kwa shehe, kwa mchungaji wapi. Hiyo ipo, ipo. Ila turogani. Unaroga kipaji chako tu kiende mbele hivyo.
Na baada ya kutoka labda kwa mganga mambo yalinyoka au?
Azile imani. Alafu ujue mganga imani tu. Unaweza kumchukua hata dada yako ndani akamwambia wewe kwanza leo mganga, hebu nifanyie mandingo. Kwa hiyo imani ikiwa hivyo, ukimshirikisha na Mungu pale akupa company, mambo yanaenda. Imani tu, yani kila kitu imani. Ukienda kwa stars imani, ukienda kwa kanisani imani. Kwa imani ukiweka pale kitafanikiwa. Of course hata mimi nilifanikiwa sababu niliweka imani.
Inasemekana pia wachekeshaji wengi wakipewa zile sini za serious huwa wanashindwa kabisa. Hili kwa kulikoje?
Unajua kuna msanii na msanii kweli. Vitu viwili tofauti. Uzuri wa tuliokuwa ZE Comedy, ukiacha wale ma legend kina Bambo Mtanga, Kiwewe, ukiacha wale tulivyoingia ZE Comedy kwa pamoja, kampuni ambayo tulikuwa tunafanya kazi, uzuri wake ilitupeka Bagamoyo. Kwa hiyo hata wale ambao ma legend ambao tulikuwa tunawaangalia walikuwa wanafanya sanaa bila elimu, walikuwa wanaifanya tu ile ni kipaji. Kwa hiyo msanii mzuri ni msanii ambaye unakaa kila sehemu, unafanya serious comedy, unafanya serious drama, unafanya comedy hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafanya sanaa zote, zote zile. Comedy nafanya, serious drama nafanya, kila kitu nafanya, music nafanya, kila kitu.
Wengi tulikuwa tunajiuliza labda itafika wakati ukaanza kufanya kazi zako mwenyewe binafsi tofauti na za kundi.
Ubinafsi wa comedy nahisi kama unaofanya sasa hivi na kundi langu. Of course niko binafsi hapo. Ushaelewa, ila nina watu wangu. Mwanzo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa hiyo binafsi kwenye comedy huwezi kufanya wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. Hata ukifanya stand up, mwisho wa siku lazima tu utahitaji company ya watu. Umeona, support ya watu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo kwenye sanaa bwana, ubinafsi sijui labda sana kwenye kuimba, lakini bado utahitaji madensa. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye sanaa bwana, ubinafsi sana haupo. Ila kuna ile kushikilia kitu chako. Ndio kama mimi sasa hivi nafanya sanaa kupitia Oseka Comedy, ni kundi langu, kwa ni changu na watu wangu, kwa ndo chetu, ndo binafsi wangu sasa hivi, lakini sio mimi mwenyewe mwenyewe nitaongopa, siwezi nikafanya sanaa mwenyewe.
Kitokea labda kundi lingine likakuhitaji labda kujiunga, mwe mnafanya kazi kama The Comedy, labda uko tayari?
Kwa kundi la sasa hivi kunihitaji mimi nifanye kazi ni labda TV station, TV yenu, yani tunataka tufanye kazi. Najua ni watu ambao wana uhakika. Bwana, tunataka tufanye kazi, wana uhakika. Tunafanya kazi, lakini si kikundi kikundi tukitoke huko cha wasanii mtaani, bwana tufanye kazi. Nishapitiaga huko kwenye makundi makundi, kwa hiyo hamna jipya wala hamna uongo nitakaongopewa. Nikakubali kabisa bwana, kuna kundi la hivi, hamna, huu niongope mimi. Jamani, nina kundi langu hivi hivyo. Lakini kwa sasa hivi TV station, kampuni yoyote tu haya nini hivyo, TV za online ambazo ziko serious, bwana tufanye kazi. Hiyo tunafanya.
Unajua wewe ni ulianza, yani ni mtu maarufu kwenye upande wa comedy, ulianza muda mrefu. Yupo yule ambaye anatamani naye aje kuwa mchekeshaji, labda ni hatua zipi ambazo anatakiwa kuzifuatilia mpaka kusimama?
Okay, kwanza sanaa yoyote inahitaji discipline. Sanaa yoyote ile, comedy, movies, maigizo ya kawaida, music, yani inahitaji discipline. Ukiwa na discipline, chochote kile ambacho unacho kifikiria kukifikia utakifikia. Kwa hata comedy discipline, comedy inataka discipline sana. Utaifanya tu vizuri sana, alafu ukifanya comedy epuka kuishi kwenye comedy. Yaani kimaanisha vipi? Ukifanya comedy ili uendelee kumaintain kwa kitu, epuka kuishi nayo. Yaani usiishi nayo ukiwa mtaani mtu akikuona wewe comedian. Ukifanya hiki comedian, no. Yaani fanya comedian kama hivi, tuko kwenye kamera, fanya comedy. After hapo fanya maisha yako hivyo. Kila kitu discipline. Ukiwa na discipline utakifanikisha jambo lako.
Unadhani baadhi ya wachekeshaji wa Tanzania ni wapi wanafeli ili kuifanya stand up comedy au kufanya comedy ikawa kimataifa zaidi?
Kwanza kabisa kitu ambacho Kilikuwepo kitambo sana. Sasa hivi naona wengi kidogo wamekifanyia kazi. Wasanii wa comedy wengi walikuwa hawajiamini. Yaani wasanii wa comedy wengi sana walikuwa hawajiamini kuonekana sehemu ambazo sehemu, unajua sehemu fulani zile expensive zile, kukaa na aina ya watu fulani hivi, yani walikuwa hawajiamini kabisa kabisa. Walikuwa wanajichukulia da sisi mbona roko sana nini. Sasa hivi kidogo watu wameadvance. Kila mtu sasa hivi anajua business anachokifanya hiki kwa hivi kwa hivi, na sasa hivi uzuri wake hata watoto wapi ambao wanakuja kwenye comedy ni watu ambao pia shuleni shuleni wamekaa. Umeona eh? Ukiangalia sasa stand up comedy ambazo kuna makundi mawili sasa hivi ya chuo na stand up comedy makubwa. Wote watoto wa chuo. Wote watoto wa chuo mule, wengine wasanii wangu hapo. Kwa hiyo najua pia elimu zao. Kwa hiyo sanaa yoyote pia akiibuka watu ambao pia darasani wamekaa, inawaaminisha na wengine na kuwapa ile confidence kuwa hiki kitu tunaweza kufanya sehemu yoyote na mahali popote na kikaenda sehemu yoyote ile. Kwa hiyo mwanzo kilikuwa ni wasanii wa comedy wanajishtukia, wanashindwa kujitoa nini kwa sababu ya comedian wa Tanzania walivyokuwa wachukuliwa. Ila sasa hivi sinaona mwenyewe hata kina Eric Mondo anakuja kufanya comedy, wanakuja watu gani hivyo. Wamejitambua sasa hivi.
Ni mchekeshaji yupi wa Tanzania na nje ambaye huwa unamkubali sana?
Mimi kwanza nje role model wangu bwana Charlie Chaplin, kwa sababu mimi ni my master. Yani ile wanasemaga nini kabisa, ile experience yangu kabisa kwenye upande wa comedy nafanya mime maigizo bubu yale, kufanya bila kuongea. Tanzania mimi ndo msanii wa kwanza. Kwa hiyo unapoenda sehemu yoyote ukizurura huko, jua Master Face ndo msanii wa kwanza kufanya mime comedy kwenye TV station. Nacheka lakini nasita, naogopa. Kwa hiyo Charlie Chaplin, Mr Bean ndo role model wangu kwa nje nje, ndo nilikuwa nafuatilia sana. India kule kuna mtu anaitwa John Liver, nilikuwa nafuatilia sana sana sana. Kwa Tanzania hapa yupo msanii ambaye nilikuwa nampendaga Kingwendu, napenda sana sana yake Marehemu Maxi, maanko zetu wale napenda. Pia msanii yote, msanii ambaye nilikuwa pia namwangalia kabla mimi sijaingia, nilikuwa namwangalia ingawa nilikuwa namfahamu kabla hata yeye mwenyewe pia afanyaje hajatoka, lakini ndo msanii ambaye nilikuwa namwangalia. Basi na mimi nilivyoingia ni msanii ambaye pia tukawa tuna battle, watu wakawa wanaisha naye sana, umeona eh? Lakini ukweli yeye mwenyewe uko alipo ajue hilo. Mimi sio kama wasanii wengine, msanii ambaye pia nilikuwa namwangalia sana sana sana. Ndio maana hata nilivyoingia pia watu wengi wakawa na ni compare naye hata jinsi ya performance zetu. Yep. Kwa iko hivi. Na ndio msanii ambaye namuelewa anafanya, anajitambua of course mpaka yuko mpaka sasa hivi kaweza ku maintain career yake, yuko fresh mpaka sasa hivi, bado anawasumbua hata vijana ambao wanaingia. Kwa msanii yoyote wa comedy pia, kwa mshikaji pia sehemu nzuri pia kujifunza. Yep.
Huu ni mwaka 2021. Nini tutarajie toka kwa Master Face?
Kutoka kwa Master Face mwaka huu watarajie vitu vikubwa, kwa sababu ukiingia kwenye stock yangu kuna vitu vingi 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 mno, yani vingi mno. Tutasubiri tu time ifike kabla hata ya mwezi wa 6 tuanze kupasuka mjini. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi afu vipya kabisa. Najua Master Face ana mambo mengi afu mapya ambayo hayajawahi kufanyika, ila alikuwa kwenye ajira. Kwa hiyo sasa hivi yuko yeye mwenyewe, kwa hiyo ndio muda wako kufanyaje? Si unajua makampuni, kila kampuni ina protocol zake. Kwa hiyo Master Face ana vitu vingi, tuwategemee vitu vingi pia na music. Nafanya music, shafanya vitu vingi vipo.
Tushaanza kuachia ngoma.
Ngoma tulianza kuachia zamani ya audio, lakini tulikuwa tunaachia kwa sababu tulikuwa kwenye comedy sana, kwa hiyo tulikuwa tuchukulie serious. Tulikuwa tunaachia tu kuangalia vipi, lakini this time tuko serious. Tunakaa kabisa, tunafanya vitu vyenye maana. Ukiona Master Face kaachia ngoma, ujue ngoma ina video nini kila kitu, pushing yale ya juu hivyo. Kwa hiyo wategemee makubwa ndani ya Oseka Comedy.
Okay, tumalize sasa. Una neno gani ama una kitu gani cha kuambia wale wote ambao walikuwa wanafuatilia Master Face baadaye wakaja kuona kimya wakakata tamaa, vipi Master Face maneno yakawa mengi?
Kwanza cha kuambia uzuri wake bado wananiona YouTube. Wananiona humo YouTube, wananiona vizuri. Sijawacha sana, lakini wasikate tamaa. Master Face wao yupo, Master Face sheki sheki. Wale wakina dada dada wale wanampendaga yule mama Diana Kisimpite, Mashauzi High Classic, anarudi tena kwa speed yale ya juu. Najua alisumbua sana, anarudi kusumbua tena. Kwa hiyo wasikate tamaa, msanii wao yupo, ana vitu vingi, ana vyakula mengi ya kualisha. Kwa hiyo hivyo vitu vingi vizuri vipo sana sana. Sana sana. Pia Waendelee pia kuwafuatilia Madora. Waendelee humo kuingia humo, kuwatch watch, vitu vingi vitapatikana. Najua Master Face watamuona ona sana humo, kuwapa vitu vyake vinaenda vipi. Yep.
Tumalize na swali la mwisho la ziada. Hivi shingo kwa Kiingereza tunahitaji?
Shingo. Mtume roho yangu, shingo. Shingo kwa Kiingereza inaitwaje? Shingo. Hivi ni shingo au nini? Shingo kwa Kiingereza. Hii. Shingo Uingereza inaitwa head kichwa. Ha. Stomach, tumbo. Inaitwa nozi. Hii, pua. Ui, niache kidogo.
Fresh sana, asante kwa time yako bro.
Bwana, shukran sana, shukran sana wapendwa waungwana, Madora mmenitembelea leo. Heshima nyingi sana, respect ziende kwenu nini kila kitu. Mashabiki, Master Face yupo, ataendelea kuwepo na yupo anakuja.
Hii ni Madora TV, ulikuwa na Kisabela Michael nyuma ya kamera ni Direct Ami. Unaweza ukatufollow katika akaunti zetu za Instagram Kisabela_official, na pia unaweza kumfollow director wangu Ami katika akaunti zake ya Instagram.